Welcome, my viewer, to the Ma Makokha channel. Today we are going to listen to the witness of Elder Edward Macharia. Elder Edward Macharia is going to give us his own personal story of how the Church of God 7th Day started in Kenya. Welcome, and if the video will be of help to you, kindly give it a thumbs up, and if you are new to this channel, kindly subscribe, as this is just one of the many videos concerning the history of the Church of God 7th Day in Kenya that will be releasing as time allows. Welcome to part 1 of Elder Edward Macharia's story. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 2013. Tuko hapa katika kijiji cha Elburgon kwa ajili ya kutafuta historia ya kanisa. Na hapa tuko na mzee ambaye atatuelezea majina yake na kutuelezea yale anayoyafahamu kuhusu.
Mimi Edward Macharia na sasa nasema habari ya vile mimi nilipata mambo ya kuwa mtu wa kanisa, yani ya Jerusalem Seventh Day Church of God. Nilianza mwaka wa 59, 58, na nilipataje? Ilikuwa siku moja, nilikuwa tarehe mimi siwezi kukumbuka sababu ni miaka mingi, zaidi ya miaka 50. Nilikuwa mimi natoka reserve huko Kiambu, pahali naitwa Limuru Kafuku. Alafu nilikuwa nataka kwenda Limuru. Na huko nilipokuwa nataka kwenda Limuru, nilikuwa nahitaji kazi, sababu ilikuwa ni miaka ambayo sisi Wakikuyu hatukuruhusiwa kutembea katika settlement ya wazungu, lakini hiyo miaka ya emergency ilikuwa imekwisha. Sasa tunaanza kushughulika na mambo ya kazi. Alafu nilipokuwa njiani nikienda, kuna mzungu mwanamke, yani bibi, alinikuta akiwa anatembea na gari. Alafu akaja akasimama, na mimi niko kwa barabara karibu, akasimama akaniuliza, "Jambo, hii njia anakwenda mpaka Limuru?" Nikamwambia, "Ndio, inakwenda mpaka Limuru, hata mimi nataka kwenda huko, nichukue, nitakuonyesha." Alafu akafungua mlango akasema, "Ingia." Kaingia gari yake sasa. Tukawa sasa tunasafiri kutoka Kafuku, sasa tunaendelea Limuru. Tukaenda, tukiwa ndani ya gari, akaniuliza, "Wewe unakwenda wapi? Unataka nini Limuru?" Nikamwambia, "Mimi nataka kazi, natafuta kazi. Na wewe naweza fanya kazi yoyote au unatafuta kazi gani?" Namwambia, "Mimi hapana iko kitu nachagua. Sasa ni kazi tu." Basi, akasema, "Nionyeshe kwa DO." Tukafika Limuru, alafu nikamwonyesha kwa DO. Tukaenda naye, akazungumza na DO, DO alikuwa mzungu vile vile. Wakazungumza, wakazungumza. Basi sasa ikawa wakashauriana, wakasema, "Tutakuangalia tuone kama unaweza pata kazi pahali fulani, kama wewe huchagui pahali unataka kwenda." Akasema ndio. Basi sasa wakashauriana, akasema iko kazi mahali fulani, lakini sio mimi alikuwa ananiambia, ni hawa wenyewe walikuwa wanaongea. Alafu akasema, "Utapata barua uende CMS Farm. Unajua huko?" "Ndio, mimi najua, hata ni karibu kwangu nyumbani." Alafu nikaandikiwa barua. Nikamwambia ati, "Chukua hii barua, peleka mpaka CMS Farm Limuru." Hiyo CMS Farm ndio ilikuwa Shule inaitwa Theological College, lakini ilikuwa inaitwa St. Paul Theological College siku hiyo. Halafu nikachukua hiyo barua nikapeleka mpaka huko. Ilikuwa saa kama saa 10 hivi nilifika. Halafu nikapeana hiyo barua, nikamwambia niko kazi lakini kuja kesho. Basi ndio kesho nikalala nje, ni karibu na nyumbani kwetu. Halafu nikaenda nikalala, asubuhi tena nikaenda. Wakati nilipoenda nikaandikwa kazi kwa dairy, yani SMS farm, baada ya kuchunga ng'ombe. Basi sasa nikaanza kazi tangu hapo. Basi nikawa tunaendelea, na hiyo ilikuwa ni desturi ya hao hapo SMS farm, yani ilikuwa ni shule ya kufunza watu mambo ya dini. Alafu ni desturi ya hao kwa kukaa kwao, wafanyakazi wote kila asubuhi lazima waende ndani ya kanisa ama hall kwa maombi ili tuanze kazi. Basi sisi tulikuwa tunaenda hapo asubuhi na tena tunakwenda kwa kazi, lakini ndani ya hall hiyo kuna makaratasi mengi ilikuwa naita tracts kutoka kwa denomination mingi, yani makanisa mengi. Sasa na hiyo ilikuwa tu unataka kusoma unasoma. Na sasa nikaendelea kusoma, sio siku moja, ni muda. Alafu nikapata gazeti moja ilikuwa inaitwa Israel Watchman, nikaisoma, nikaona hiyo gazeti ambayo inaitwa Israel Watchman ina maneno ambayo inapendeza moyo. Basi nikachukua hiyo gazeti nikaenda naye nyumbani. Sasa nikaendelea nikasoma katika ndani ya address yake, ikawa ninasoma tu na mimi najifunza. Nikatuma barua Jerusalem, lakini nikatuma barua huko Jerusalem, alafu nikapata majibu kwa muda, na hiyo mjibu muda nikaletewa gazeti ingine, sio ile niliona, sio Israel Watchman, sasa ni ingine. Na hiyo gazeti ilikuwa inaitwa Mount Zion Reporter, ilikuwa ya 1958, ilikuwa 1959 sasa mwezi wa Novemba. Sasa hiyo ikawa sasa tena nikasoma, nikaona hii ni gazeti mzuri. Lakini sasa address yangu namshageuka, sio ile. Lakini nikaendelea naye, akawa sasa tunakuwa marafiki, wanatuma tracts kwa huku kwa Diori hata kwangu. Alafu nikaendelea nikaletewa mambo mengi ya kusoma mpaka nikawa ninaendelea, tukaendelea na hawa. Hata siku moja nikatuma pesa kidogo huku hii ya Jerusalem 568 box. Alafu kwa hiyo barua ilikuwa ni ya kusaidia, na barua nikaandika, utapisha picha karibu na hiyo barua yote vile niliandika. Haya, naona tayari hiyo barua ilikuwa tarehe 20 kama leo, siku ya leo, tarehe 20 Mei 1960. Hiyo niliandika hiyo barua kutoka Theological College Kabuku.
Limuru. Nimekopi sasa kwa picha.
Mm.
Unaona hiyo zote maandishi.
Mm.
Na nisome barua ile vile ilikuwa inasema au ninyamaze?
Soma.
Nisome.
Mm.
Oh, nikasema, "Dear sir, greeting to you folk living in the Holy Land. I feel that the Mount Zion Reporter is the most important to me to the most upon the religion paper I have ever met or read. I may agree every page, and it has been a great help to me on trying to find out the truth about the Bible. I write to let you know. I like to let you know how much your paper I carry. Pardon. I write it to let you know how much your paper is carrying the biggest and the most precious news in the world means to me. It always comes when I need it most. I look forward to receive it each month. It restores peace to the soul when one can digest the mental food in a magazine such as the Mount Zion Reporter. Thank you for the Bible calendar. I have sent you 25, maybe 25, it was 25, but not it is shillings kwa Kiingereza, 25 shillings for the help in work. 5 shillings for tracts Last Generation. Then you sent me the tract Last Generation. It was to be divided, those many. And the others you can send me, but I do have before 1960, 1967, the great miracle of the age. May Lord bless his work. Your brother in Christ, Edward M. Kawi. Wakanitumia hata kitu ingine magazine, yani ilikuwa Jerusalem Messages. Kama hii message ilikuwa na hii messages ilikuwa natoka duniani kote.
Ngoja kidogo.
Sasa tukawa sasa tunapata hii, inatumiwa hii na kusoma kujua mambo vile inaendelea duniani. Basi tukawa tunaendelea. Sasa nikajua sasa imani inazidi kuendelea na watu wanaipenda ambao tunawahubiria. Nikipata tracts napea wenzangu, alafu naendelea naye.
Labda mzee, kukurudisha nyuma kidogo, baada ya hii 1958 wakati ulitumiwa hizo tract, ulianzaje kazi kuzunguka ukihubiria watu?
Ilikuwa tu hiyo sasa, kama inapata tracts Unaongea na mtu. Nikaanzana na mtu naitwa Samuel Wafani, alikuwa rafiki yangu, nikamwonyesha tracts. Sasa naye akasoma, naye akaonyesha wengine, na mimi vile vile naonyesha wengine. Kwa hivyo sasa inaenea, ikawa imeshaendelea enea. Alafu tukawa sasa tunaweza kukutana na sisi nawaidhiwa, yani advised by vile tracts inasema, alafu sisi tutapata hiyo mawaidha ya kujua mwenendo namna gani. Sasa ikawa sasa tunahubiri na huyo akatoka, alikuwa rafiki yangu, alikuwa anakaa Nyahururu, mahali naitwa Maina hapo. Alafu naye tract ikapelekwa huko Maina, akapea mtu mwingine naitwa Obadia Karabu. Nao tukaendelea. Sasa nikampa wengine kutoka mailo 10 huko. Huko ni Nyahururu tu. Sasa nao huyo alikuwa anaitwa Muthozo Kamau. Sasa nao anaeleza kwa watu. Alafu tukaendelea naye. Tukaendelea na kuhubiri, tukapeleka injili sasa mpaka Itundaga. Ilikuwa ni forest station. Yaani ilikuwa ni ya forest, Itundaga. Sasa watu huko tukahubiri wakapenda hiyo neno. Na sasa ikawa sasa tunaongezeka. Vile tuliongezeka, sasa walihitaji ubatizo. Na sisi bado kubatizwa. Hawa sasa kama wanahitaji ubatizo, sasa tufanye nini? Lazima tuulize vile tunaweza kupata ubatizo. Sababu sasa ile mambo tulikuwa nahubiriwa na kwa tracts, tunaona sisi bado kubatizwa. Imani yetu bado kuwa sawa sawa. Basi sisi wakituuliza, tunasema hata sisi bado kubatizwa, ni watu bado kubatizwa, lakini tunahubiri. Alafu sasa tukasumbuliwa, wakaanza kusema hao watu hawapati ubatizo. Kitu wanafanya, wanatuma picha zao kwa Jerusalem, sijui inakwenda kuombewa huko. Alafu tukamwambia hapana. Sasa sisi tukasumbuka hata sisi na wale ambao tunahubiri. Sasa wanaanza kuona kama ni kama mchezo. Basi tukasema sasa tutafanya nini? Na tukafikiri sasa tuulize kutoka Jerusalem.
Edward Karwitha, P.O. Box 169, T Falls, East Africa, Kenya. Date 12th February 1970. Dear Brethren, greetings from all of us in Church of God 7th Day. May God bless you all. We are happy to let you know that we have received our lessons and the letter from you. According to your letter of 6th June 1969, we are eager for constitutions which we have awaited since that time. Many of us want to be baptized by a pastor from Church of God 7th Day, but we have no one. What can you do for us? Will you give us address of any pastor who is near to us here in Kenya or somewhere who can do help? We want your help, brother. With the best wishes to you and yours, your brother in service, Edward Karwitha. P.O. Box 568, Jerusalem, Israel, June 5th, 1969. Dear Brother Karwitha, it is with pleasure we acknowledge your recent communication and appreciate your interest in Jerusalem and in the work of our Heavenly Father here. We all keep very busy at the publishing house and the work is growing. Many new subscriptions are being received for the Reporter, mostly from USA. Israel and Jerusalem are becoming the central point of interest over the world, as the prophet anciently declared. Surely Jerusalem is a cup of trampling to all nations.
Zechariah 12 verse 2 and 3. Those who are against Jerusalem, however, are to be out of places. Verses 3. There is a great interest in Israel for the Bible and especially for the New Testament. The clean water of the Word is being sprinkled on Israel. Ezekiel 36 verse 24 to 27. And the Holy Spirit is changing hearts. Many orders are still coming in daily for New Testaments which are being supplied. We are very near the end of the Gentile times, as the Messiah so wonderfully outlined in Luke 21 verses 24 to 27, etc. Many Jews are still coming in by ship and plane, as all the ancient prophets declared. We are also sending out thousands of tracts over the world free to those who will distribute them. Please join with us in prayer for the peace of Jerusalem and for the work of the Master here. With greetings and best of wishes to you and yours. Your brother in service, A.N. Daga, editor, signed. Please, I'm sorry, but we are clear out of constitutions and will have no print, will have to print some, so there will be considerable delay. Edward Karuitha, Box 169, Thompson Falls, Kenya, East Africa. Date 28th April 1970. To Elder William Hiwa, Box 492, Yakima, Washington, U.S. 98901. Dear brother, I'm very glad to receive your letter dated 18th April 19. We are happy to let you know all you wanted from us. We speak Swahili, an East African language, in every meeting of all races. Many of us are Kikuyu, so we use Kikuyu as native language. We have 82 people and 90 children, and their other group as one were in November's Messenger, which are in good number. We are all waiting for your help. We are living 128 miles from Nairobi, our airport, Nakuru Road. May God bless you and arrange every need in your trip. Your brother, Edward Karuitha.
Sasa umeona ni 1970 mwezi wa 4. Alafu sasa tukapata majibu. Natumwa mzungu, yani pastor kutoka huko, yani kutoka Jerusalem. Lakini huyo walikuwa wanapanga pastor mwingine naitwa Hiwa, lakini yeye hakukuja, akaja pastor huyo naitwa Shoemaker.
Labda kidogo kabla ya hapo, unaweza kumbuka mambo muhimu yenye mlikuwa mnafunza wakati huo kabla huyu mzungu akuje?
Sisi ilikuwa mambo muhimu ni kujua Sabato na kufuata tracks, sababu siku sisi hatukujua mambo ya Sabato, tulikuwa watu wa Jumapili na hatujawahi kuwa na mambo ya Sabato. Sasa sisi naendelea tu ya sasa kujua Sabato ndio iko namna hii namna hii kulingana na tracts kuwa nakuja, ndio tukaletewa ile Bible calendar ili tujue miezi inaendelea namna gani. Sasa hakuna lengo ambayo tulipangua sasa tutakuwa tukihubiri njia hii, njia ya kujua, yani imani na kuamini Sabato, kujua mambo ya Sabato na huduma. Asante. Lakini sana sana sisi nataka kubatizwa, alafu sasa tuwe watu lazima, sababu tulikuwa tunasoma katika Yohana 3 ati Mesia aliapa, alisema hakuna mtu ataingia kwa ufalme wa mbingu bila kubatizwa. Kwa hivyo sasa, hata sasa sisi tumejua mambo yote na sisi bado batizwa, tutaingiaje? Tena tunahubiria watu na hapana batizwa, tutahubiri namna gani? Sasa kama tumekwama, ndio tukasema tuletewe pastor. Ndio sasa tukaulizwa sisi nakaa wapi na iko maili ngapi kutoka kwenu na njia ya kufika huku kwenu Kirinyaga ni namna gani? Basi sasa ndio tukaeleza sasa sisi tunakaa hapa na vile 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 umepiga picha. Alafu sasa hatukuwa na mpango ya kusema tukuhubiri, ni kuhubiri kwa hiyo tu. Tunaingia kwa walio wa makanisa tunawahubiria. Unajua siku hiyo kulikuwa pale iko fujo ya kusema tunaingia kwa kanisa yetu. Watu tu anasikia ni maneno mzuri, wanasikiliza hata ndani ya kanisa. Walikuwa hakuna ile ubaguzi wa kanisa. Kwa sasa tukatumiwa barua ya kusema mtu anakuja. Alafu akaja mtu, yani ndio akaja yule Shumika. Sasa anaitwa Shumika hadi Martin Shumika, hadi Martin Shumika. Alafu akashuka Nairobi. Hatukujulishwa atakuja lini au namna gani, lakini tulikuwa tu sasa tunakaa. Alafu akaja Nairobi, akashuka Nairobi. Sisi hatujui, alikuwa bado iko radio, kuna mambo ati tunaweza kujua kuko mgeni wetu anakuja, hatuna. Sasa naye alikuwa hajui mambo ya kwetu hapo kabisa. Akaulizwa, sasa wewe unataka kwenda kwa wapi? Akafikiria yeye hajui watu, akasema ilikuwa anajua Kiano ile alikuwa minister. Akasema tunataka ile Kiano, sababu ile brother yake anaitwa Kimani Kiano. Yule ndugu yake anajua yeye ni mtu wa Sabato, anajua tunasoma Sabato. Basi sasa wakapiga simu kwa Kiano, alafu akauliza habari kama anajua hiyo habari ya ndugu yake na kanisa gani. Akasema basi akatumiwa, akaambiwa iko mgeni wenu hapa, kuja chukua. Alafu akatuma mtu Nairobi. Sasa Shumika akaja Nairobi, na sisi tukatumiwa, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa hapa Mwangi, lakini tulikuwa Nyahururu. Basi mimi nilikuwa Nyahururu, alafu tukapata hiyo habari. Basi sasa tukaenda kulaki mgeni wetu. Basi ndio siku hiyo tulienda kulaki mgeni wetu. Sisi hatukujuana hata na kina Kiano hiyo, lakini tulikuwa mambo imeshafika kule, wamehubiriwa. Kulikuwa na ndugu moja alikuwa anaitwa Munene, tulikuwa naye hapa Nakuru town. Alafu alikuwa anapata watu nyingi, akapeleka huko kwao kanisa, walikuwa na Seventh Day hao. Alafu akahubiriwa, akasoma hiyo kitu, akaona sasa huyu ndugu ya